Jumatatu moja hivi nzuri sana, bidada Ene anampeleka mwanaye shule, kamwandaa hapa, wako nje wanakuja kupanda gari. Sasa wakati anakuja kupanda gari bwana, akamkuta mshikaji wetu mmoja hivi, huyu hapa anaitwa Francis, amekaa kwenye gari pale, hana hata habari, yuko analewa tu hapa. Jamaa ana mawazo kinoma, bidada Ene ni mkorofi kinoma, tena kwenye vitu vyake. Sasa alivyomkuta jamaa yetu Francis amekaa hapa, acha mchambe kinoma, kamtukana vibaya mno bidada na kumfukuza pale ili aweze kuwasha gari ampeleke mtoto wake shule. Du, jamaa akabidi tuanze kuomba msamaha pale na kuanza kumsihi bidada asimfokee sana, kwa sababu alikuwa tu amekaa hapa amejisahau mwenyewe, si kwa makusudi, bali ana mastress yake. Umeona eh? Lakini bidada hakuelewa hilo, aliendelea kumtukana jamaa yetu. Lakini Francis hakuwa na noma, yeye akasogea zake pembeni na kumpisha bidada aweze kupita na gari lake. Basi bidada huyo akasepa. Sasa ni kwa nini Francis ni muda wa asubuhi Jumatatu, tena kwa kijana mkubwa kama huyo anatakiwa awepo labda kazini kwenye mihangaiko, lakini yuko nyumbani tu na analewa, afu asubuhi asubuhi tu. Kwa nini? Kaa hapo hapo niweze kukusimulia kitu gani ambacho kimeweza kumpata mshikaji wetu Francis. Utajua kwa nini Francis amekuwa ni mtu wa kulewa, hataki kwenda kazini, yuko tu nyumbani hapa. Mimi ni Puzzle Dice, hii ni Voca Simulizi. Twenzetu. Ilikuwa siku moja hivi Francis anatoka zake nyumbani anakuja kazini, na alikuwa ana hangover kichwani. Sasa anakuja kazini huku anayumba yumba hivi, kalewa mbaya. Kaingia mpaka kazini huku anakutana na huyu sekretari wake hapa, akamsalimia, habari za jioni bosi. Jamaa ikabidi ashangae pale kwa kulewalewa vile, akamuuliza, we jioni taizi? Hajakaa sawa mkurugenzi wa kampuni huyu hapa bana. Kumbe hii siku alikuwepo hapa kazini. Umeona eh? Haya, kafika pale akaanza kushangaa tu kumuona bosi wake yuko hapa. Akaanza kujibaraguza baraguza pale, ajui cha kufanya. Katika kuongea ongea hivi Francis akabidi amsalimie bosi wake, akamwambia habari za asubuhi bosi. Bosi wake akashangaa kinoma, za asubuhi wakati saizi ni jioni. Ikabidi amuulize, we hebu angalia muda wako, unakwambia saa ngapi sasa hivi? Jamaa akacheki kwenye mkono wake pale, saa hakuna. Akamwambia bosi wake, bana bosi, saa yangu nimeiacha nyumbani bwana, lakini wakati natoka home nilicheki time ilikuwa kama saa 1 hivi, saa 1 siku kuelekea saa 2 asubuhi. Bosi anashangaa kinoma kwa sababu sasa hivi yapata kama saa 11 design hivi jioni kabisa yani. Jamaa ikabidi atoe simu yake, kweli bana, simu inamwambia ni saa 11 jioni, alafu yeye anadhani ni asubuhi. Anakuja kazini na amelewa vibaya sana. Anakutana na bosi wake hapa, anaanza kuongea utumbu tu. Bosi ikabidi ammind kinoma jamaa, akaanza kumwambia kwamba yani wewe tangu nimeondoka hii ofisi umekuwa ukiendesha vibaya sana, na sasa hivi unakuja kazini jioni unadhani ni asubuhi, halafu mbaya zaidi umelewa hata ujielewi. Kweli ndo tunaendesha kampuni hivyo? Sasa mimi siwezi kuvumilia huu ujinga, kuanzia leo na kufukuza kazi, naomba utoke kazini kwangu. Jamaa akaanza kumwombomba bosi pale amsamehe na nini, yanaongeleka haya wayaongee yaishe, lakini bosi ndo hivyo kasimika msimamo wake. Jamaa akamfukuza na akaita kabisa na walinzi. Walinzi hao hapa wakafika wakamtoa jamaa yetu mpaka nje huko. Jamaa hana la kufanya, kabidi arudi kwenye gari lake pale. Basi ndo hivyo bwana, Francis akafukuzwa kazi. Siku inayofuata hii hapa nyumbani kwa bibie Ene. Ene anaishi na binti yake tu anaitwa Rodney. Ni kama single mother fulani hivi. Sasa Rodney ni binti ambaye haishi kuumwaumwa, mara kwa mara amekuwa akiugua, afya yake haiko vizuri, na leo hapa hajisikii vizuri, hajaenda shule. Mama yake yuko hapa anajaribu kumpatia chakula ili aone kama anaweza akala. Upande wa pili huku anaonekana Francis yuko na braza yake. Alienda akamweleza swala lake la kufukuzwa kazi ile siku ya jana, lakini anarudi nyumbani hivi anamkuta mama mwenye nyumba ametoa nguo zake zote ziko nje hapa. Jamaa anafika anashangaa tu kwa nini nguo zake ziko nje. Francis bana anadaiwa kodi ya nyumba pia hapa takriban kama miezi 7 hivi. Sasa mama mwenye nyumba amevumilia, amechoka, kaamua kuja kumtimbia hapa, ametoa vitu vyake vyote nje. Jamaa akaanza tu kufika pale anauliza, kwa nini umetoa nguo zangu nje hapa? Mama akamwambia, nakudai kodi yangu ya miezi 7, hivyo sitaki kuendelea kuona katika nyumba yangu, chukua nguo zako ondoka. Jamaa akamwambia, haina noma, swala la kodi mimi si nikwambia nitakupatia, sasa ndo utoe nguo zangu kwa nini sasa? Alafu gari langu liko wapi? Mama akamwambia, gari lako nimelichukua, nimelishikilia kama rehani, ukiniletea kodi yangu nitakupa gari lako. Jamaa akamind pale akamwambia, yani kodi ya nyumba unalinganisha na gari? Hemu acha utani wewe mama, nipatie gari langu afu mimi niondoke hapa. Mama akacharuka pale, hataki kusikia, akamwambia, ukinipatia kodi yangu ya nyumba nitakupa gari lako, ondoka, chukua nguo zako, sitaki kukuona hapa. Blaza mtu ikabidi amwambie, ah bana, sikiza mdogo wangu nikwambie, chukua nguo zako twenzetu. Ah, twende wapi blaza? Wewe chukua nguo zako twenzetu. Basi hawakuwa na namna, ikabidi achukue nguo zake au wakasepa. Ukisikia majanga juu ya majanga ndo hii hapa sasa. Jamaa amefukuzwa kazi na anapokaa pia mama mwenye nyumba kamtimua. Du, noma sana. Blaza mtu kamchukua mpaka nyumbani kwake. Hawa hapa wanapokelewa na shemeji yake.
Hapa mke wa braza yake. Basi wakamkaribisha pale na mabegi yake. Shemeji mtu akayachukua yale mabegi akapeleka chumbani ambako jamaa atakuwa analala. Umeona eh? Basi mtu na braza yake wakarudi kwenye kochi hapa wakakaa. Braza mtu ikabidi amuulize, vipi umeondokaje kazini? Jamaa akamwambia, nimepewa likizo kama ya miezi kadhaa hivi, kwa hivyo nitarudi kazini baada ya likizo kuisha. Jamaa akaamua kumdanganya braza yake, anamwambia yuko likizo kazini, wakati kumbe sote tunafahamu kwamba jamaa amefukuzwa kazi. Sasa tuendelee kutazama itakuwaje. Siku iliyofuata hii hapa, bibie Ene yuko na binti yake Rodney. Binti yake leo ameamka vizuri kidogo, anajisikia afadhali. Basi Ene yuko amemwandaa binti yake ili ampeleke shule. Amemwandaa, amekuja mpaka nje huku. Sasa jamaa yetu France leo ndo siku ya kwanza kaamka asubuhi na mapema, amekuja nje hapa, amekaa zake juu ya gari la. Hajui hata gari ni la nani wala hata ajali. Amekaa zake nyuma hapa, anakunywa zake bia asubuhi asubuhi tu. Bibie Ene amekuja mpaka hapa akashangaa, huyu ni nani amekaa kwenye gari langu hapa? Si akamsogelea bana, akamuuliza, wewe vipi, mbona umekaa kwenye gari langu hapa? Jamaa hata asikii, ana stress vibaya mno. Bibie Ene acha mchambe pale, kamchamba kinoma mshikaji wetu. Jamaa ikabidi ashuke tu kwenye gari pale, akamchukua binti yake, hao wakasepa, kampeleka shule bana. Bibie Ene anaishi jirani na kaka yake na Francis, hapa ambapo Francis sasa hivi anaishi. Na bibie Ene ni mkorofi kinoma, yani ni mkali, majirani wote wanamfahamu. Siku iliyofuata hii hapa, bibie Ene na binti yake Rodney kama kawaida yuko hapa anakuja ili ampeleke shule bwana. Jamaa yetu naye kama kawaida yake anaamkaga asubuhi, anakuja hapa anakaa, anakuwa anakunywa zake bia. Sasa Francis ni mtu poa tu, sema tu kuna kitu ambacho kinamsumbua kinoma kwenye kichwa chake. Achilia mbali kufukuzwa kazi, kutimuliwa pale anapokaa, kuna kitu kingine ambacho kinamsumbua sana kichwa chake, na ndio maana akaishia kuwa mlevi tu ili angalau kupunguza mawazo. Sasa leo kaamua kumsalimia bibie Ene, lakini Ene hata hakutaka kumjibu, akaingia zake kwenye gari na binti yake, hao wakasepa. Jamaa hakujali, akaona ni vitu vya kawaida tu vya wanawake. Basi akaendelea kunywa zake bia pale, ajali wala nini. Siku inayofuata na ya tatu kwa France kuwepo hapa, jamaa amesimama zake hapa kama kawaida yake, yuko anakunywa zake bia. Bibie Ene anatoka na yeye leo peke yake bila binti yake. Jamaa akafika akamsalimia tena kama kawaida, halo jirani, habari za asubuhi. Bibie Ene kakaza tu, hakutaka hata kumjibu wala nini, akaingia zake kwenye gari tena akasepa. Jamaa akabaki kujiuliza, huyu dada ana matatizo gani? Mbona namsalimiaga afu haitiki wala nini yani? Kwa nini yani? Jamaa akajiuliza maswali mengi lakini hakupata majibu. Aliendelea kukaa pale mpaka mchana huu hapa, bibie Ene anarudi na binti yake kutoka shule. Jamaa akafika pale anamchangamkia changamkia, anamsalimia pale, lakini bibie Ene hakujibu chochote. Binti Rodney hakuwa na noma, si unajua watoto, yeye akampungia mkono tu hapa Uncle Francis. Bidada Ene hakupenda kile kitendo, akarudi akamshika mkono binti yake, hataki awe na mazoea na Francis. Hiyo siku ikapita. Kesho yake hii hapa bana, braza yake na Francis yuko hapa sebleni anaangalia angalia zake movie kwenye TV. Francis naye akaja hapa kakaa, ikabidi amuulize kakake kuhusiana na jirani yake Ene, kwa nini ana tabia hiyo, kila akimsalimia hataki kumjibu. Braza yake akamuelezea kila kitu na tabia za Ene na kumsii akae naye mbali, asijaribu kuwa na mazoea naye kwa sababu sio mtu ambaye anapenda sana ujirani. Francis akamwambia kakake, kwa nini labda amekuwa hivyo, unaweza ukanieleza? Jamaa akamwambia mimi simfahamu sana kwa sababu ndo kama hivyo maisha yake sio ya kuchanganyikana na majirani zake, hivyo mimi simfahamu sana kwa undani. Francis akamwambia kakake, mimi nadhani labda ni binti mbaya anahitaji tu kufanyiwa ukarimu fulani hivi. Blaza mtu pale ikabidi acheke, akamwambia he, ukarimu kwa yule binti? Haya, jaribu kidogo. Kakake akamuuliza, vipi sasa kuhusiana na gari lako kule kwa yule mama yako mwenye nyumba? Francis akamwambia ah, chana naye bwana, mimi nitatafuta njia nyingine ya kuweza kupata hiyo gari. Basi jamaa akamuelewa pale kwa sababu ni mama mwenye nyumba yake na anamfahamu, kwa hivyo hata kuendelea sana kumuuliza. Lakini kaka mtu akatumia nafasi hii kuweza kumwaga mdogo wake, akamwambia kwamba anatarajia kusafiri kuelekea Abuja, ana semina huko ambayo atadumu kwa muda wa mwezi mmoja, kwa hivyo atasafiri yeye pamoja na mke wake, watakuwa huko kikazi. Jamaa akamuelewa, alafu akamwambia basi haina noma brother, mimi niko chumbani huko. Francis akanyanyuka, huyo akasepa zake. Kesho yake hii hapa, bidada gari lake limeloga bana, haliwaki wala nini yani. Kafunua bonnet hapa, lakini ndio hivyo hajui ashike wapi wala angalie kitu gani. Mwanetu Francis kama kawaida yake yuko pembeni hapa anatumia zake bia, akabidi amsogelee bidada hapa na kumuuliza kwa upole kinoma na ustaarabu mwingi, dada samani, kuna tatizo kwenye gari lako gani? Bidada hatakagi mazoea kabisa na Francis, hakutaka hata kuonyesha ushirikiano wowote, akaendelea tu kuwa bize wala hata hakutaka kumsikiliza. Lakini Francis akaendelea kumsisitiza pale na kumuongelesha. Bidada Ene akamwambia, kwani wewe hauna kazi ya kufanya? Francis akamwambia hapana, mimi sina kazi ya kufanya kwa sababu Kaka na shemeji yangu wamesafiri, kwa hivyo niko mwenyewe tu hapo ndani, sina majukumu mengine yoyote. Kwa hivyo kama hutajali wewe niruhusu niweze kuicheki gari yako, huenda naweza nikajua tatizo ni nini. Bidada akaa kama anataka kumsikiliza hivi. Jamaa akapiga pafu ya mwisho kwenye glasi hapa ya bia yake. Bidada sasa hichi kitendo kinamkera kinoma cha huyu jamaa kulewalewa. Akamwangalia kweli bana, kwa shingo upande bidada ikabidi akubali. Hakutaka kabisa mazoea na huyu kaka, lakini kwa sababu gari limezingua basi ilibidi amwamini hivyo hivyo tu. Akamruhusu bana aweze kuiangalia gari lake. Francis akaanza kumpa maelekezo pale na kumwambia ajaribu kuiwasha. Alivyojaribu kuiwasha bidada, Francis akagundua tatizo litakuwa ni nini, na akamwambia kwamba kwa tatizo la hii gari ambayo lipo linaweza likachukua muda kidogo, lakini asijali anaweza akalishughulikia. Akampa na funguo, alafu huyo akasepa. Francis akamwangalia. Francis kapiga kazi kwenye ile gari kwa muda mrefu kinoma, mpaka baadaye fulani hivi bidada Ene ikabidi aje amuulize bado tu. Jamaa akamwambia ya bado tu, kwa sababu kuna vitu vimekufa humu ndani, ila usijali, kuna mtu fulani nimempigia simu nimemwagiza ananiletea na vifunga hapa, gari itawaka. Lakini bidada Ene alikuja na kinywaji hiki hapa, akamwambia nimekuletea kinywaji hiki hapa unywe, lakini sio bia ambazo wewe umezoea kunywa kila siku. Jamaa akacheka kidogo, afa akamwambiaje, na kunywaga na juisi pia, usije ukadhani na kunywaga bia tu kila siku. Basi jamaa akachukua ile glasi akapiga zake juisi. Sasa jamaa wakati anakunywa ile juisi, Ene akawa anamwangalia tu pale mshikaji wetu. Baada ya kumaliza kunywa, bidada Ene akachukua glasi yake, huyo akasepa. Jamaa ametengeneza ile gari mpaka ikapona. Baadaye baadaye fulani amempelekea funguo yake, kafika akamgongea hapa, Ene akafungua bana. Jamaa akamwambia gari lako limeshapona, hivyo nimekuletea funguo yako hii hapa. Jamaa akampatia, akataka kuondoka. Ene akataka kujua itagharimu kiasi gani ili aweze kumlipa kwa kazi aliyoifanya. Jamaa akakataa malipo, akamwambia amefanya hivyo kama moja tu ya ukarimu. Ene akawa anasisitiza pale jamaa amwambie kiasi anachohitaji ili aweze kumlipa, lakini Francis hakuwa anahitaji malipo kwa sababu amefanya vile kama moja ya ukarimu na ujirani tu. Sasa bibie Ene akawa anahisi labda mchizi anahitaji kitu chochote kutoka kwake. Jamaa akamwambia mimi sihitaji malipo zaidi, labda ambacho naweza nikakihitaji kutoka kwako, labda tuwe tu marafiki basi. Bidada akamwambia urafiki tu? Ndio, mimi nahitaji urafiki tu basi, ila si kwamba labda nahitaji kitu kingine chochote kutoka kwako wewe. Bidada baada ya kuambiwa hivyo, sio akafikiria nini bana, akaa kama amemind hivi, afu akamwaga Francis pale, akamwambia usiku mwema. Alafu bidada akafungua zake mlango, huyo akasepa. Francis akabaki tu pale anajiuliza, huyu dada vipi? Kwani kawaza nini kwani? Umeona eh? Hiyo siku ikapita. Kesho yake asubuhi hii hapa, Francis ameamka zake asubuhi, yuko anaosha gari la bibie Ene. Punde kidogo Ene akaja hapa, akafika pale akawa anashangaa tu kitendo cha Francis kuosha gari lake bila kumwambia. Jamaa akamuelezea akamwambia aliiona gari imechafuka, kwa hivyo akaamua kuiosha. Bidada hakuwa na noma kwa sababu kashagundua kwamba Francis ni mtu poa tu, hata hivyo hakumind sana wala nini. Lakini jamaa yetu kama kawaida yake anapiga kazi huku anakunywa zake bia pale. Sasa bidada kile kitendo kinamkera kinoma. Bidada ikabidi amuulize kwa nini unapenda kunywa sana pombe? Jamaa akamwambia mbona mimi sinywi sana, nakunywa kidogo tu. Hapana, unakunywa sana, yani wewe ni mlevi kabisa. Jamaa akawa anamkatalia, anamwambia hamna bana, mimi sio mlevi. Ushawahi kuniona hata siku moja napepesuka hapa barabarani hapa uani? Bidada akamwambia hata kama sijawahi kuona unapepesuka, lakini unakunywa sana pombe Francis, sio kitu kizuri. Basi bidada akatumia nafasi hii kuweza kumshauri, akamwambia ukinywa pombe huwezi kuconcentrate kwenye vitu vya msingi, lakini mbali na hivyo unaweza ukasababisha ukaharibu afya yako baadaye. Kwa sasa hivi unaweza usione, lakini mdogo mdogo utaendelea kuzoofika na baadaye afya yako itakuwa dhaifu hali na itakuwa mbaya sana. Francis yale maneno yakaa kama yamemuingia hivi, basi akamwambia bidada nenda kakae pale, ngoja nimalizie kuosha gari. Bidada kweli akawa amemuelewa. Bibie Ene akaenda zake kukaa pembeni. Kesho yake hii hapa, hawa wawili ukaribu umeanza kuongezeka. Leo wamekaa zao hapa nje, wameweka vinywaji, wanakula kula matunda hapa, huku wanapiga stori mbili tatu, wanacheka pale, wanafurahi majirani. Francis akamuuliza bibie Ene baba wa mtoto wake yuko wapi, maana siku zote amekuwa akimuona yeye na binti yake tu. Bibie ile stori huwa hapendi sana kuisimulia. Basi akamwambia kwamba yeye ni mjane, baba wa mtoto wake alishafariki siku nyingi. Jamaa hakujua kile kitendo, akawa anampa tu pole pale bibie Ene na akamuuliza kitu gani kilipelekea umauti wa mume wake. Sasa ile story bibie Ene huwa hapendi sana kuisimulia na huwa inamkumbusha machungu ya mume wake. Basi bibie Ene akakaa kimya kwa muda, akawa kama amekumbuka vitu vingi sana ambavyo viliwahi kutokea kipindi cha nyuma kilichopelekea kifo cha mume wake. Hakujibu chochote, akanyanyuka zake, huyo akasepa zake ndani. Francis akabaki pale amepigwa na butwaa tu, hajui cha kufanya. Baadaye usiku ikabidi amfate bibie Ene nyumbani kwake, kataka kujua kwa nini ule muda ameondoka. Ene akafungua simu yake Akamwonyesha Francis picha ya mume wake. Francis alivyoicheki ile picha, mbona kama huyu mtu anamfahamu, akaingiwa na hofu kinoma. Alafu bibi Ene akaanza kueleza pale kwa uchungu kinoma kwamba mume wake aligongwa na gari na jamaa mmoja hivi hajai kumjua hadi leo. Baada ya kumgonga akakimbia zake, hapakuwa na mtu hata mmoja wa kuweza kumsaidia angalau kumwaisha hospitali, labda pengine mume wangu angepona. Alifia pale pale barabarani, walikuja kumwokota watu kesho yake. Bibi Ene akawa analia kwa uchungu sana pale. Francis baada ya kuelezwa yote yale, alirudi chumbani kwake, huyu hapa mwenye hofu kubwa sana, akaenda kuchukua wallet fulani hivi huwa ameitunza siku zote. Hii wallet huwa sio ya kwake, bali huwa ni ya mtu fulani hivi aliiokota. Kufananisha picha ya kwenye kile kitambulisho kwenye ile wallet na ile picha ambayo ameonyeshwa na bibi Ene ni za mtu mmoja, zinafanana kinoma. Kumbe bwana, siku moja Francis alilewa na akawa anaendesha gari, anatoka zake kwenye pombe huko, anarudi zake nyumbani. Sasa ndo akamgonga mtu, yule mtu alipoteza maisha pale pale. Akashuka zake kwenye gari, akaokota tu kitambulisho cha yule mtu, alafu akarudi kwenye gari akaondoka zake. Kumbe aliyemgonga bana ile siku ni mume wa huyu dada bibi Ene. Francis alibaki kushangaa pale, jambo hili linawezekanaje? Na pia akawa anajilaumu kwa tabia yake mbaya ya ulevi. Ona sasa imepelekea kumbe aliondoa maisha ya mtu muhimu sana. Ene pamoja na Rodney wanamhitaji baba wa familia, lakini Francis yeye kwa ulevi wake ndo aliweza kuondoa maisha ya baba huyo. Da, alibaki pale anaumia kinoma na kujilaumu sana. Hiyo siku ikapita. Kesho yake asubuhi hii hapa pamekucha na makucha yake. Francis amekamata chupa nyingine ya pombe hii hapa, anatamani kuendelea kulewa tu, hasa baada ya kujua ukweli huu tena, basi anataka kuendelea kulewa, lakini nafsi nyingine ikawa inamzuia. Akawa anajumlisha kitendo alichokifanya kilisababishwa na ulevi, lakini pia maneno ya bibi Ene alimwambia ataharibu afya yake, basi akawa anazunguka kichwani pale, nafsi nyingine inamwambia anywe, nafsi nyingine inamkatalia, lakini mwisho wa siku aliishinda tamaa na akaminya hiki kikopo cha pombe, alafu akaimwaga yote, na kuanzia siku hiyo akaapa hata kunywa pombe tena. Akaenda akachukua kifagio na dustbin hapa, akaja kuyafagia makopo yote ya pombe mule ndani, tayari kwa kwenda kuyatupa, baada ya kugundua kwamba yeye ndo chanzo cha kifo cha mume wake na Ene. Siri ile aliamua kutulia nayo yeye mwenyewe, hakutaka kumwambia mtu yeyote kwa sababu imeshakuwa ya siku nyingi na ilishapita. Akaamua kupambana na kuacha kunywa pombe. Leo huyu hapa kwenye kochi, mwili mzima unatoka jasho na anatetemeka vibaya mno, kwa sababu anatamani pombe lakini anakataa. Anajaribu kupambana ili aondokane na ulevi. Kesho yake hii hapa bibie Ene anampeleka binti yake Rodney shule tena kama kawaida, lakini walipofika hapa Rodney akaangalia anapokaa Francis, siku zote hajamuona. Akamwambia mama yake, mama yake akamjibu akamwambia bado tu muda wake, baadaye atakuwepo, haina shida. Wakaingia zao kwenye gari wakaondoka zao. Kwa upande wa pili, Francis yuko chumbani huku anapambana bado na ile hali, mwili unataka anywe pombe, nafsi haitaki. Basi yuko tu pale na mgogoro wa kwake mwenyewe nafsini mwake, amekuwa kama mgonjwa kabisa, yani anapambana na ile hali inamsumbua vibaya mno. Siku kadhaa zimepita, bidada Ene hamuoni Francis hapa nje, ikabidi amtimbie nyumbani kwake akamgongee pale bana. Amefika amegonga, hakuna mtu anayeitika wala kusikika humu ndani. Bidada mpaka akaanza kupata hofu, ikabidi asukume mlango akaingia humu ndani, akamkuta Francis yuko hapa kwenye kochi amelala kama teja fulani hivi. Basi bidada alipofika pale akawa anamuuliza Francis amepatwa na nini. Jamaa akaanza kumueleza tu pale, anaongea kwa shida kinoma, ni yale mapambano ya kuacha pombe, mwili unampelekesha mpaka anakuwa kwenye hali hii. Basi bidada akachukua jukumu la kumhudumia, akamleta mpaka kitandani hapa, akawa anamsikiliza tu jamaa kwa upendo mkubwa sana. Ikabidi amuulizie bibi Ene japo kwa shida shida hivyo hivyo, akamuuliza vipi binti yako anaendeleaje? Bidada akamjibu akamwambia, binti yangu ndio hivyo hivyo, ni wa kuumauma kila siku, lakini yuko vizuri ukilinganisha na wewe, wewe ndo kidogo una hali mbaya zaidi. Basi bidada akaendelea tu kumhudumia pale mshikaji wetu, jamaa hadi anatapika kama hivyo, lakini bidada amechukua jukumu la kumhudumia. Huo ulikuwa ni usiku. Kesho yake asubuhi hapa bidada ameandaa zake chakula, amekuja kumhudumia tena jamaa yetu, umeona, kwa sababu anaumwa na hakuna mtu wa kumpikia. Ndugu zake walisafiri, basi yuko peke yake. Ndio hivyo jamaa, chakula hakikai tumboni, ni kwenda kutapika tu. Siku nyingine hii hapa bidada kama kawaida ameshachukua jukumu sasa la kumhudumia moja kwa moja jamaa yetu, anamletea chakula mchana, anamletea chakula usiku, anamhudumia mpaka atakapokaa sawa. Siku zote amekuwa akimkuta kitandani. Leo bibie amekuja hapa, anamkuta sebleni, jamaa amekaa kwenye kochi ameegama hivi, Usingizi ukampetea. Bidada akafika akamwamsha hapo, jamaa akawa ameamka. Baada ya kuamka, bidada akamwambia samahani kama nitakuwa nimekushtua, naona ulikuwa na usingizi mzito sana. Jamaa akamwambia usijali, wala hata hujanishtua. Basi bidada akamwambia nimekuletea chakula hiki hapa, kwa upendo mzuri kinoma. Wawili hao wakawa wanatazamana kama kuna hisia fulani hivi zinataka kujengeka kati yao. Bidada baada ya kugundua hilo, basi akanyanyuka akaondoka zake, huyo akasepa. Jamaa akabaki kutafakari tu upendo wa huyu dada, jinsi ambavyo amejitoa kumhudumia mpaka sasa hivi anajisikia mwili uko vizuri kabisa, hatamani tena pombe na yuko freshi kabisa. Baadaye usiku huwa hapa bana, wamekaa zao nje pale juu ya gari la bibie Ene, wanapiga piga story, wanatazama nyota tu angani huku huku wanatafuna tafuna baadhi ya vyakula hapa. Basi wamepiga story kwa muda mrefu kinoma. Francis akawa anamshukuru tu bidada kwa namna jinsi ambavyo amekuwa karibu naye, amemhudumia mpaka sasa ameweza kukaa vizuri zaidi. Na mwisho akamwambia ana hisia juu yake, anampenda na angetamani kuwa karibu naye. Bidada Ene naye hakuwa na namna, akamwambia naye mwenyewe amempenda sasa. Kila mmoja akaeleza hisia zake kwa mwenzake, na mwisho wa siku ndio hivyo mate yakafata bwana. Siku zikaendelea, hawa wawili mapenzi yakapamba moto bwana, hadi wanaingia jikoni wanapika pamoja, wanacheza kama hivi, wanafurahia mahusiano yao. Hadi jamaa akawa anakuja kwa bibie Ene hapa, anamsimamia Rodney kufanya homework za shule, ana play party ya baba nyumbani. Haya bwana, leo Rodney ameamka tumbo limevimba na mamake anajiandaa ili aelekee kazini. Sasa atafanyaje? Mtoto tumbo limevimba, anahitaji uangalizi. Ikabidi amwambie basi hebu njoo kwanza huku. Punde kidogo Francis akaja hapa, bidada akaanza kumwelezea hali ya mwanae. Rodney amekuwa akiumwaumwa mara kwa mara, yani karibu kila wiki anakuwa anaumwa, na leo kazini kwangu huko masupervisor wanakuja, sasa sijui itakuwaje. Jamaa akamwambia usijali, wewe unaweza ukaenda, mimi nitamtazama. Basi bidada akafurahi kinoma, akamkumbatia mshikaji wetu pale. Kweli bana. Baadaye Francis huyu hapa amemwandalia chakula Rodney, anamletea hapa ili aweze kula. Mtoto Rodney anaumwaumwa mara kwa mara. Hiyo siku ikapita. Kesho yake hii hapa bana, kaka pamoja na shemeji yake Francis wamerudi bana, na wako hapa. Akawa anawaambia nimefurahi sana ndugu zangu mmerudi, kwa sababu ni kwa muda mrefu sasa nimekuwa tu peke yangu humo ndani. Brother zake naye akamshukuru kwa kutazama nyumba yao mpaka wamerudi salama. Lakini Francis akaona atumie nafasi hii pia kuweza kuwaeleza ukweli. Akamweleza kaka yake kwamba alidanganya, yeye sio kwamba yuko likizo bali alifukuzwa kazi. Ikabidi aeleze ukweli wote na sababu za yeye kufukuzwa kazi. Basi kaka mtu akampa pole tu pale mdogo wake na kumwambia kwamba next time asidanganye, ajaribu kusema tu ukweli. Francis akasema sawa, hamna shida brother, lakini namshukuru sana Ene. Usingekuwa ushauri mzuri wa Ene wa kuacha pombe pamoja na kuwa karibu na mimi kwa kunihudumia kwa kila kitu, aisee nisingeweza kubadilika na kuwa hivi ambavyo nilivyo sasa hivi. Mtu na mke wake pale wakashangaa kinoma, hizi habari wanazisikia, yani Ene ndo kafanya hivyo. Ene huyu ambaye wanamfahamu ni jirani yao siku nyingi, ambaye hatakagi kabisa mazoea nao. Basi walifurahi tu, wakajua kwamba ukuu wa Mungu unatenda siku zote. Na Francis akawaambia kwamba sio tu hivyo, bali sasa hivi mimi na date na Ene. Du, kaka mtu akafurahi kinoma hizi habari, lakini pia akamwambia basi kama ni hivyo haina shida, kesho mwalike Dina hapa nyumbani tuweze tuje tupate chakula pamoja. Francis akakubali kinoma. Kesho yake hii hapa wako mezani watu wanne, bidada Ene, Francis, lakini pia yuko kaka mtu pamoja na shemeji mtu. Wanapata chakula hapo huku wanapiga stori mbili tatu. Ene akawa anafurahia kile chakula, hawa wawili wakawa wanamshangaa tu, bibi Ene kumbe yuko poa tu, hana noma wala nini. Sasa wakati wanaendelea kupata chakula hivi, Ene akajisikia haja, anataka kwenda toilet kidogo. Francis akamwelekeza chumbani kwake kwa sababu kule ni self contained. Bidada moja kwa moja mpaka toilet. Alipofika toilet akakuta tishu zimeisha, si akatoka akaona mpaka kwenda kuwauliza tena kule sebleni, acha tu atafute humu ndani lazima kutakwepo. Akaanza kufungua fungua hizi kabati na nini, kufungua hivi kwenye hii drawer ya kitanda hapa, si akaona ile wallet. Hii wallet anaitambua ni ya mume wake, hakuwahi kuiona tangu ile siku mume wake alivyopata ajali. Leo anaikuta chumbani kwa Francis. Inakuwaje? Bidada hata akusubiri, akaja moja kwa moja hadi hapa dining. Wamekaa wanakula, akauliza, we Francis, hii wallet wewe umeipataje? Mtu na shemeji yake pale wakawa wanamshangaa tu Francis, maana hata wao walikuwa hawajui hii siri. Basi Francis akapiga magoti pale akaanza kuomba msamaha kwa bidada Ene. Ene akamuuliza, ni kwa muda gani umekuwa ukijua hii siri? Francis akajibu akasema, na hapa sikuwa najua kama ni mume wako, ila ile siku nakumbuka kweli niligonga mtu, ila sikujua kama ni mume wako. Mpaka ile siku ulivyokuja kunieleza ndipo nilijua kwamba ni mume wako. Bidada Ene akaanza kulia pale kwa uchungu sana, maana kitendo kile kimemkumbusha mume wake kipenzi. Akaanza kumwambia, kwa nini ulimuua mume wangu na ukamwacha pale kama mnyama, ukakimbia hata kutaka kumpeleka hospitali, na siku zote umekuwa ukiishi kwa furaha na amani kabisa, si ndio Francis? Jamaa akamwambia hapana, sikuwahi kuwa na furaha katika maisha yangu yote tangu siku ile, na ndio maana nimekuwa mlevi wa kupindukia miaka yote hii. Umeona eh? Lakini bidada hakutaka kuelewa kabisa, akawa anahisi tu zile ni porojo za Francis, na akasema naomba wapigie simu polisi sasa hivi waje wakuchukue kwamba wewe ndio ulifanya tukio siku ile na wewe ndio uliyemuua mume wangu. Francis kwa sababu anampenda Ene na kile kitu alifanya si kwa kukusudia, basi kweli alichukua simu pale akawapigia simu polisi. Punde polisi walikuja hapa wakaondoka na Francis kwenda kumweka rumande. Bidada Ene pamoja na kakake Francis pamoja na shemeji yake wako tu hapa. Baada ya Francis kuondoka na polisi, bidada Ene naye akarudi nyumbani kwake. Braza mtu akabaki tu kuchanganyikiwa pale, hajui cha kufanya na anamwokoaje mdogo wake. Haya bwana, siku kadhaa zilipita, mtoto Rodney alianza kuumwa tena, na leo mamake kampeleka hospitali. Baada ya vipimo vingi, daktari anakuja kumpa ripoti hapa mama mtu, anamwambia kwamba mtoto wako bana ana tatizo la figo, kwa hivyo kama inawezekana aweze kubadilishwa figo, vinginevyo utaweza kumpoteza mwanao. Basi bidada baada ya kuambia hivyo alitoa macho, alishangaa kinoma, alitekewa, maana aliona kabisa tayari anaenda kumkosa binti yake. Figo anatoa wapi? Na ndio maana mtoto Rodney amekuwa akiumwa mara kwa mara, kumbe anasumbuliwa na figo bwana. Bidada alichanganyikiwa kinoma. Usiku huu hapa bidada anaomba Mungu aweze kumsaidia. Alipiga maombi mengi sana angalau Mungu aweze kufanya miujiza ya mtoto wake aweze kupona. Bidada alikesha anaomba sana. Baba yake alifariki na huyu mtoto naye Mungu anataka kumchukua kwa tatizo la figo. Basi bidada alibaki anaomba Mungu usiku na mchana. Siku kadhaa zilipita, jamaa Francis yuko gerezani huko. Leo kaka mtu pamoja na mke wake wamekuja kwa bibi Ene kuja angalau kuweza kumwombea msamaha, angalau ile kesi aweze kuiahirisha ili Francis aweze kutoka, kwa sababu ndo ndugu yake wa pekee, hana ndugu mwingine. Lakini bibi Ene amekaza tu. Mwisho wa siku jamaa akampa barua hii hapa. Leo nilitoka kwa Francis, amekutumia barua hii hapa, angalau uweze kusoma. Bidada Ene akawaambia, naomba mmwambie aache kunitumia barua, amekuwa akinitumia barua nyingi kila siku, sitasoma hata moja mpaka atakapoweza kutumikia vizuri adhabu ya kuweza kumuua mume wangu. Hiyo siku ikapita. Leo huyu hapa tena bidada Ene hospitali amekuja kumwangalia binti yake ajue hali yake inaendeleaje. Punde daktari anakuja hapa na kumpa taarifa njema na kumwambia kwamba bana, binti yako Mungu ametenda, hivi karibuni ataweza kupata figo na hivyo atafanyiwa operation, ataweza kuwekewa figo nyingine. Basi bidada alifurahi kinoma yani. Dokta akawa anataka kuondoka, bidada akamuuliza dokta, naomba nifahamu basi hiyo figo imetoka wapi? Dokta hakutaka kuweza kumweka wazi, lakini bidada akaweza kumsihi na kumbembeleza kwa muda mrefu kinoma daktari. Daktari hatimaye akamwambia basi haina shida, kama unataka kumfahamu mtu ambaye amejitolea figo, nitafanya arrangement na utakuja kuweza kukutana naye. Baada ya muda kidogo, bidada analetwa kwenye hiki chumba huko, kumbe ni mshikaji wetu Francis bana. Alizipata taarifa za mtoto Rodney kwamba anatakiwa figo, na hivyo jamaa amekubali kuja kumtolea figo mtoto Rodney ili aweze kupona. Bidada anakuja hapa anashangaa kinoma. Francis ambaye yeye ndiye alishinikiza aweze kwenda jela, leo ndo ametoka jela na kuja kumtolea figo mwanaye. Bidada alishangaa kinoma yani. Swali la kwanza baada ya kufika pale, jamaa alimuuliza, vipi, ulishawahi kusoma barua yangu hata moja katika zote ambazo nimewahi kukutumia? Bidada akamwambia hapana. Jamaa akamwambia haina shida, naelewa. Natamani ningekuwa na neno la kusema zaidi ya samahani, lakini hawakunipa hiyo nafasi na hukutaka kunisikiliza. Najua unavyojisikia sasa hivi kunipenda mimi na kuniruhusu niweze kuwepo kwenye maisha yako kama mwanaume wako, na baada ya kugundua kwamba mimi ndiye niliyemuua mume wako, lakini hayo hayakuwa makosa yako, ni upendo ndio ulitusababisha tukaingia mimi na wewe huku, na mimi sikujua kama ile siku niliyemuua ni mume wako. Isitoshe nilikuwa nimelewa. Right, kama ningekuwa na akili zangu timamu nisingeweza kufanya kitendo kama kile pale. Hivyo naomba basi uweze kunisamehe sana. Bidada akamuuliza, kwa ndio maana unafanya haya yote kama njia ya kuweza kukusamehe? Jamaa akamwambia hapana, nafanya haya yote kwa sababu nilimwahidi Rodney kwamba atakuwa salama, hivyo nimekuja kutekeleza ahadi yangu kwake. Jamaa akamaliza kuongea pale, bidada anashangaa tu, Hana neno la kuongea kwa sababu mtu ambaye amekuwa akimhisi ni mbaya na akamhukumu kwa kumuua mume wake ndiye mtu ambaye leo anaenda kuokoa maisha ya binti yake. Da, noma sana. Bidada hakuwa na la kusema kwa kweli, alibaki tu kapigwa butwa. Jamaa ndo hivyo akawa ameshamaliza kuongea, akamwambia naomba nikukesi. Bidada hakujibu chochote, jamaa akaenda mpaka kwenye midomo akamkesi bana. Punde kidogo daktari anaingia hapa akamwambia bana, muda wa operation umefika, twenzetu katoe figo. Kweli bana, akamchukua jamaa akaenda kutoa zake figo. Kesho yake hii hapa bana, wana ndugu wanakuja kuulizia hali ya operation imeendaje. Daktari akafika akawaambia operation imeenda vizuri na binti ameweza kuwekewa figo na hivyo tumemweka ICU kwa muda, lakini baadaye atatoka ataenda kuwekwa wodini kawaida tu na ataendelea kutibu kidonda chake kama kawaida. Bidada Ene akamuulizia Francis. Daktari akasikitika kidogo, alafu akawaambia Francis kwa bahati mbaya tumempoteza. Da, taarifa ile ilikuwa ni ya machungu kinoma kwa wana ndugu hawa, hasa kwa bra zake, kwa sababu huyu ndiye alikuwa ndugu yake wa pekee, hana ndugu mwingine duniani hapa. Kabaki kuhuzunika tu pale. Bibi Ene alihuzunika sana juu ya kile kitendo. Baada ya miezi kadhaa kupita, leo Ene ndio anakumbuka zile barua ambazo alikuwa akitumiwa na Francis kila siku, anazipuuzia kuzisoma. Zimejaa msamaha na kusihi kwa wingi. Right, kama angepataga muda wa kuzisoma basi labda angemsamehe mshikaji, lakini ndio hivyo, ameshachelewa. Anakuja kuzikumbuka kuzisoma, jamaa yetu hatuko naye tena duniani. Basi bidada anabaki kulia tu hapa, hana la kufanya. E bana, mtu anapokufanyia ubaya jaribu kutizama na upande wa pili, ni mema mangapi ameweza kufanya, ili kwa kupitia hayo mema basi unaweza ukamsamehe na maisha mengine yakaendelea, au vipi? E bana, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tukutane kwenye simulizi nyingine. Mimi ndo yule yule Puzzle Dice.